Kwa jina mimi naitwa Chiko Boy. Kazi zangu nauza nazi Ilala. Ofisi yangu ile pale, mashine ile unaiona pale.
Chiko, unajisikiaje ama hali yako ikoje kwa taarifa hii ambayo ya msiba tuko nayo, na hali ilivyo kijumla katika nchi ni ya huzuni?
Kikweli nishazungumza, inaniuma sana. Hata kama ndio hivyo taifa inasema hali mbaya, sijui nani toka utawala huo, lakini tulizoea mambo fulani. Mheshimiwa alikuwa anajenga nchi kweli. Inaniuma kwa sababu kwanza ghafla tu imetokea wananchi tunasikia amekufa mheshimiwa. Kisa nini haijulikani. Haya, utendaji ambao alikuwa tayari ameshasimamia, nani anaweza tena kusimamia? Sawa, tunajua mama yupo, lakini inaniuma sana. Sielewi mpaka sasa hivi kama mwananchi.
Unahisi hautopata ubora ule katika uongozi kama alikuwa nao Dr. John Pombe Magufuli?
Hamna. Sidhani kama utatokea ubora, ila utendaji utakuwepo tu, lakini nahisi hata kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumeshukuru kwamba yameisha, lakini sasa hivi naamini mengine yatarudishwa tu kwa wale madikteta, kwa sababu si wapo.
Ujumbe wako sasa kwa Watanzania kutokana na hali tulionayo?
Ujumbe wangu mimi wa Tanzania, tuvumilie kwa sababu tupo kwenye msiba mkubwa sana kama nchi. Na yaliyebaki labda tumwachie Mwenyezi Mungu na tumuombe Mama Samia, kutokana ndo kashashika utawala, atuongoze tufikie miaka iliyobaki, tuangalie uchaguzi utaifuata, nani atashika jahazi.
Naitwa Dickson Edward. Nimepokea msiba huu wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Nimepokea kwa huzuni kubwa, yani roho yangu inauma kama vile amekufa baba yangu. Sawa? Moyo wangu unauma kwa sababu gani? Tumejua kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Utendaji wake wa kazi tumeuona. Unaona? Kwa hiyo Watanzania wengi asilimia kubwa tuna huzuni. Kwa hiyo katika yote tunamshukuru Mungu tupate kumwachia yeye muweza yote. Lakini tumuombee huyu mama aliyeingia sasa hivi madarakani, ili naye Mungu ampe neema asimame kwenye nafasi kama ile aliyosimama ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tumuombee na Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu ampokee katika nuru yake ya uzima milele. Kwa hiyo tunahuzunika, tuko pamoja kama wananchi katika kuomboleza katika hizi siku 14 ambazo zimetangazwa na makamu wa rais. Tunakuwa pamoja kitu kimoja kuhakikisha tunamlaza ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana.
Hakika nchi ya Tanzania ipo katika huzuni. Umepata kuwasikia Watanzania wakitoa hisia zao juu ya msiba, lakini pia wakitoa matarajio yao juu ya kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu kama rais mpya wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mimi ni Jackson Joseph Msabaha, namaliza hivyo kutokea hapa Ilala.